UTUKUFU WA MTUME utambue hapa. Ambiwa omba, wataka nini? Mtume akamwambia ya Rabbi, innaka ittakhadhta Ibrahima khalila, umemchagua Ibrahim ni rafiki yako. Wa ataitahu mulkan adhima, ukampa na ufalme. Wa ataita Musa, waja'alta Musa kalima. Wa ataita Dauda mulkan adhima wa alanta lahu alhadid wa sakharta lahu aljibal. Nabii Daud umempatia vyuma, ukamsakhirishia majabali. Nabii Suleiman ukampatia upepo, ukampa na ufalme, la yanbaghi li ahadin min ba'di, ukampa ufalme usipawe mtu baada yake. Ukampa Nabii Isa kuhuisha mauti, ukampa kadha na kadha, kila mmoja. Hakusema na mimi, amesema wale waliopawa. Akamwambia ya Muhammad, ittakhadhtuka habiba, sallallahu alaihi rasulillah, wewe nimekuchagua ni kipenzi. Kuna zaidi ya kipenzi? Hakuna zaidi ya kipenzi. Kipenzi upawa kila kitu, wale wengine zao ni limited, wewe mako ni unlimited. Akamwambia ittakhadhtuka habiba wa arsaltuka linnasi kafatan, nikakutuma wewe ni kwa watu wote, wale wote nimewatuma kwa Thamud, kwa Ad, kwa fulani, wewe nimekutuma ni universal kwa kila mtu, bali hata wao ni katika wewe. Kisha akamwambia wa wada'tu anka wizrak wa rafa'tu dhikrak, nikainua utajo wako, la udhkaru hatta tudhkara ma'i, mimi sitajwi mpaka na wewe utajwe. Sallallahu rasulillah, mimi sitajwi mpaka utajwe wewe. Angalia adhana, angalia kusilimu, angalia swala, angalia khutba ya Ijumaa. Sawa? Na mifano ni mingi. Mimi sitajwi mpaka utajwe. Mungu asema la udhkaru hatta tudhkara ma'i. Kisha atakuja mtu akwambia kuweka Allah na Muhammad ni shirki. Yaani kuweka Allah kisha useme Muhammad pande huu. Kwenye arshi imeandikwa hivyo, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo kuna shirki kwenye arshi. Kusilimu basi tusilimu tuseme la ilaha illallah peke yake. Sisi tuseme Muhammad ni Mungu, lakini Mungu wewe mwenyewe ndo amesema Muhammad awe mimi nikitajwa na yeye atajwe, akasema warafa'na laka dhikrak, na mengi akasema nimekupa kadha, na ukajalia umma wako ni wa mwisho kutumilizwa, lakini ni wa kwanza kuingia peponi, wa kwanza kufanywa hisabu, wa kwanza, yani akamwambia yote nilompatia mpaka mtume akaridhika, akatosheka, akateremka. Na funzo la saba la mwisho kabisa akapawa zawadi ya swala. Na hapa tunaona umuhimu wa swala. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ambao kwamba wenye kuhifadhi swala zao. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ambao kwamba wenye kuzitunga swala zao. Mola atujalie ambao kwamba wenye kuwa na khushu' kwenye swala zao.